Waliniwekea nini? Bado nusu nikupate mama.
Yes, bane Warigwan kama kawa kama kawizi, star wa muziki kutokea kiwanda cha Bongo Flava nchini Tanzania, Ommy Dimpoz, yeye amekiri kwamba mbele ya mashabiki aliwekewa sumu ili afe katika tukio ambalo lilitokea mnamo mwaka 2018 lilomfanya akafanyiwa operation tatu kubwa za koo na kupambania kuokoa maisha yake. Akiwa na mwimbaji Christian Bella siku ya Jumapili ndani ya Breakpoint Makumbusho jijini Dar es Salaam, walikuwa wakitumbuiza kolabo yao ya pamoja Nani Kama Mama, ambapo kwenye verse ya mtu mzima Ommy Dimpoz alisikika akisema sumu waliniwekea bado nusu ni kufuate mama, akiwa na maana kwamba kwa sasa angekuwa ni marehemu, kwani libaki kidogo amfuate mama yake ambaye ameshatangulia mbele zake. Ommy Dimpoz ambaye ameuanza mwaka vema huku akiwa tayari ameachia ngoma mbili, aliwahi kusema athari ya koo yake ni matokeo ya sumu, lakini hakuweza kuwataja kina nani ambao walimfanyizia na kumwekea sumu hiyo. Na kwenye interview yake na mtu mzima Millard Ayo, Ommy Dimpoz alisimulia ni jinsi gani alitumia pesa nyingi sana kuweza kurekebisha koo yake na sauti kurudi. Ikumbuke kwamba mtu mzima Steve Nyerere aliweza kusema kwamba Ommy Dimpoz asingeweza kuimba tena. Sasa kabla hajapelekwa Ujerumani ndo alifanya interview hiyo na kuelezea mambo mengi sana, lakini hakumtaja mtu ambaye alikuwa anahusika katika mchongo huo hapo kumwekea sumu. Ommy Dimpoz alifanyiwa operation yake ya tatu na ya mwisho nchini Ujerumani, na ikumbuke kwamba takriban miaka mitatu sasa imepita, Ommy Dimpoz hajawahi kuonekana akitumbuiza katika jukwaa lolote. Hata hivyo, hii inakuwa ni mara yake ya pili baada ya Machi 2020 mwaka huu kutumbuiza kwenye tamasha lake mwenyewe aliloliandaa aliloliita Cheusi Cheupe lililofanyika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Unaweza ku drop comment yako na kuniambia yo mtu mzima ROBBY. Mimi nahisi watu fulani ambao watakuwa walihusika kutaka kumdropisha huyo mtu mzima Ommy Dimpoz. Drop comment yako na unahisi nini chanzo ambacho kinamsababisha Ommy Dimpoz akae kimya mpaka sasa hivi kutoka wataja watu ambao walihusika kumwekea sumu. Unaweza ku drop comment yako. Heshima zangu mimi nitakurudishia wewe. Ciao sana, next time. Bye bye. I'm out.